Bunge limepitisha kwa pamoja makadirio ya mapato na matumizi ya Wizara ya Madini kiasi cha shilingi bilioni 83.4 kwa mwaka wa fedha 2022-2023 kwa mchanganuo wa shilingi bilioni 22 ikiwa ni fedha za maendeleo, shilingi bilioni 61 fedha kwa ajili ya matumizi ya kawaida, na kati ya fedha hizo shilingi bilioni 20 ni kwa ajili ya mishahara na shilingi bilioni 40 ni matumizi mengineyo. Na hii ni sehemu ya video ya Waziri wa Madini Doto Biteko akihitimisha hoja ya makadirio ya mapato na matumizi ya Wizara ya Madini.
Wizara ya Madini kwa vyovyote vile, ili iweze kufanya maendeleo kwenye sekta hii na kuifanya sekta ikue, haiwezi kuwa na monopoli ya mawazo au ya fikra. Ni lazima ichukue mawazo ya waheshimiwa wabunge, mawazo ya wadau wengine waliomo kwenye sekta na kuyafanyia kazi. Mmeona hapa Mheshimiwa Spika, hoja zinazozungumzwa kwa kweli ni zile ambazo zinatufundisha au zinatuelekeza kwenye kuboresha zaidi. Zinaweza kuzungumzwa kwa toni tofauti tofauti, lakini bottom line ya kila hoja iliyosemwa ni kuhakikisha kwamba manufaa ya madini haya yanakuwa kwa Watanzania na kwa nchi yetu. Na kwa kweli ndiyo kiu yetu sisi Watanzania wote. Sasa Mheshimiwa Spika, limezungumzwa eneo la wachimbaji wadogo, na mimi nataka nilielezee hilo kwa kifupi tu kwamba ni kweli kwamba yako maeneo watu wamepewa leseni, na toka wamepewa leseni inawezekana hawafanyi chochote kwa namna ya kuonekana kwa macho, lakini uchimbaji wa madini wenyewe ulivyo, si kila atakayepewa leseni leo leo ataanza kuchimba. Mwingine ataanza kufanya utafiti, mwingine ataanza kutafuta hizo data na baadaye aanze kuchimba. Nataka niwahakikishieni kwamba Wizara ya Madini toka tumeanza kuwapa nguvu wachimbaji wadogo, hizo ndizo hatua tunazochukua. Tunapata lawama hapa na pale kwamba tunafuta leseni, ni kwa sababu tunatekeleza maelekezo ya Bunge, lakini tunatekeleza maelekezo ya viongozi wetu kwamba ni lazima wachimbaji wadogo wapewe kipaumbele. Hivi nilivyosimama hapa tumeshafuta zaidi ya leseni 200 ambazo ni dormant, na ziko nyingine nyingi zaidi ya 400 ambazo zina default notes, process ya kufuta inaendelea. Mheshimiwa Spika, process ya kufuta leseni ina lawama nyingi. Sisi Wizara ya Madini tumekubali kubeba lawama hiyo kwa niaba ya wachimbaji wadogo, kwa sababu wako watu wengine ambao ni kweli watashika yale maeneo kufanya udalali, atakaa na leseni kutegeshea kuona ni nani anakuja. Wengine wanasubiri wachimbaji wadogo waende kwenye ile leseni wachimbe, halafu aseme hapa ni kwangu, awaondoe wale wachimbaji wadogo. Nataka niwahakikishie wale wenye leseni kwamba wale ambao wanatekeleza matakwa ya sheria wizara tutawalinda, lakini wale ambao hawatekelezi matakwa ya kisheria maeneo hayo tutayachukua tuwapatie wale ambao wanahitaji kufanya kazi. Mheshimiwa Spika, jambo ambalo limeelezwa hapa kwa uchungu mkubwa ni jambo la CSR. Inawezekana kuna migodi mingine haifanyi vizuri, lakini nieleze kwa ujumla kwamba migodi mikubwa hii inatekeleza kwa kiwango kikubwa matakwa ya sheria ya kutenga fedha kwa ajili ya CSR. Sasa tunachogombea hapa Mheshimiwa Spika sio uwepo wa fedha, tunagombea matumizi ya fedha, na nadhani hili ni jambo zuri. Tulikotoka tulikuwa tunagombea uwepo wa fedha zenyewe. Sasa hivi hiyo sio story tena. Story ni namna gani hizo fedha zinazotumika. Sheria yetu ya madini section ya 105 imetoa utaratibu mzuri sana kama ambavyo Mheshimiwa Makamba ameeleza kwamba ni lazima mipango ile ya CSR ipelekwe kwenye halmashauri. Kazi ya halmashauri kubwa ya kwanza ni kuthibitisha au kuapprove hiyo mipango, na una approve kwa kuangalia value for money. Kuna wakati fulani miradi mingine ilikuwa inatekelezwa, mfuko mmoja wa simenti unatekelezwa kwa CSR, lakini mfuko wa simenti unauzwa shilingi 80,000. Sasa kama hali ndio hiyo, kazi ya halmashauri ni kuhakikisha kwamba mfuko wa bei ya soko ni huu, au bidhaa inayotakiwa kununuliwa kwa ajili ya kutekeleza bei ni hii. Na mgodi ambao Mheshimiwa Spika, kwenye framework tuliyokuwa nayo, mgodi ambao CSR yake unaweza kuiona kuanzia day one ni migodi inayosimamiwa na Twiga, ikiwemo mgodi wa Bulyanhulu pamoja na mgodi wa North Mara. Hii CSR yake iko pegged kwenye uzalishaji wa dhahabu. Kila wakia moja ya dhahabu unachukua $6 unaziweka pembeni kwa ajili ya CSR. Na hata North Mara tunavyozungumza Mheshimiwa Spika, fedha zipo bilioni 5 na milioni 600 zipo, hazijafanyiwa kazi. Kuna bilioni 1 nyingine ya mwaka wa jana ipo, haijafanyiwa kazi. Kinachotokezea ni kwamba kuna matatizo ya usimamizi wa fedha za CSR.
Kwa hiyo kuna wakati mwingine tunafanya auditing, tunachukua muda mrefu, na auditing hizo wanaoumia sio sisi, wanaoumia ni wananchi. Lakini kuja kumlaumu mgodi kama mtu ambaye hajatoa hizo fedha, na penyewe Mheshimiwa Spika, kwa kweli tuwatendee haki kidogo. Fedha hizi wao wamezitoa na tayari ziko kwenye utaratibu wa kutekelezwa. Hata kule Bulyanhulu, Mheshimiwa Spika, tunazungumza kujenga barabara. Ni kweli mgodi umeshatenga dola za Kimarekani milioni 40, na barabara ambayo tunabishana tujenge kutokea Mwanza kuja Kakola au kutokea Kakola kwenda Kahama, hilo ndio bado tunabishana. Lakini kazi ya mgodi, yeye hela zake tayari ameshatenga, anasubiri uamuzi wetu wenyewe. Ni waombe wale wote tuliopewa wajibu wa kusimamia mambo haya, tufanye haya mambo kwa haraka ili huduma zipatikane kwa wananchi, ili imani ya wananchi kwamba sekta hii inawasaidia kwenye maisha yao iweze kupatikana. La mwisho, Mheshimiwa Spika, na mimi singependa kuchukua muda mrefu, ni jambo lililozungumzwa kuhusiana na Mererani. Nimeisikia concern ya waheshimiwa wabunge, lakini lazima tukubali maeneo mengi yanayochimbwa madini, Mheshimiwa Spika, watu wamebadilisha maisha yao. Ukienda Mahenge kabla hatujapasimamia vizuri na leo hali yake ni tofauti, ukienda Geita hali ni tofauti, ukienda Kahama hali ni tofauti. Lakini Mheshimiwa Spika, bila kuficha, Mererani hali yake tofauti sana. Hali ya Mererani ni mahali paukiwa, watu wana hali ngumu, lakini watu wanapishana na magari, wanakuja Mererani wanaondoka. Ndiyo serikali ikaja na utaratibu kwamba tuongeze manufaa kwa kujenga soko Mererani, na nafurahi kwamba fedha zilizotengwa kwa ajili ya kujenga lile soko ni bilioni 5 na bilioni 1 imeshatolewa kwa ajili ya kujenga lile soko. Sasa yako matatizo tutakutana nayo kwenye kutekeleza, kwamba ni kweli kwamba pengine biashara itashuka, kutakuwa na turbulence ya hapa na pale. Isituvunje moyo. Kazi yetu kama serikali, yale yote aliyosema hata Mheshimiwa Gambo na wabunge wengine wa Manyara, tutayangalia yote kwa ujumla wake, tuje na utaratibu mzuri zaidi ambao utafanya sekta hii iweze kukua. Mheshimiwa Spika, nimalizie la mwisho kabisa kwamba Mheshimiwa Spika, katika uchimbaji madini wanawake wamechangamkia fursa sana. Naomba nichukue nafasi hii niwapongeze sana wanawake wa Tanzania, na ndio wamekuwa walipa kodi wakubwa sana. Wizara tumeona hiyo ni fursa ya kuwatumia wanawake kwenye sekta ya madini. Tunataka tuwahamishe wanawake kwenye utoaji wa huduma kwenye migodi waende kwenye utendaji. Kazi hii Mheshimiwa Spika hatuwezi kuifanya wenyewe. Tunahitaji waheshimiwa wabunge na wenyewe watusaidie. Na kwa msingi huo Mheshimiwa Spika, wizara tumekaa, sio kwamba tumeona kwamba tunahitaji tupate machampioni wabunge wanawake watakaotusaidia kuhamasisha wanawake wengine kushiriki kwenye uchumi wa madini. Na kwa hali hiyo Mheshimiwa Spika, tutaomba waheshimiwa wabunge wafuatao watukubalie, watusaidie kwenye jambo hili: Mheshimiwa Munde Tambwe, Mheshimiwa Mhandisi Stella Manyanya, Mheshimiwa Ritta Kabati, Mheshimiwa Jerijeri Tate James, Mheshimiwa C. Abdulrahman Hamlaga. Hawa wawe mabalozi wa uchimbaji wa dini wanawake.